Ilichelewa kuanza, hivyo ilichelewa kumalizika.
Yaani unanibinyia pua kama huko ulikotoka, si ndio? Mimi na akili kuliko wewe. Halafu mimi najua sana kama ulikotoka umetunga barabarani mpaka umefika hapa. Wewe mwanamke wa aina gani? Mwanangu, unataka nikufunze nini? Unataka nisemeje mpaka unielewe mimi mama yako? Binti, amekuja mchumba hapa. Ametoka huko na waitu. Amegonga geti. Amefika mpaka ndani kuulizia posa kwa Nuhu. Wangapi wanahangaika huko mwanangu? Wangapi huko wanateseka, jua lao mvua yao. Maisha magumu, wanatafuta tu hata yule kusema njoo hapa ukae ule ugali, hata siku moja siku mbili hapatikani. Lakini wewe Mungu amekutunuku, amekujalia, mashallah, mtoto wa kike anakuja mume mchumba humu ndani, hutaki hata kusikia. Alafu vile vile nisikilize. Alafu vile vile unaanza kumkosoa eti sijui nini, hana uwezo. Si unatoa sababu kibao. Wewe una kasoro gani? Wewe una kasoro wewe. Unatoa kasoro binadamu mwenzio. Wewe hauna kasoro yoyote wewe, undazimu wewe. Halafu mtoto wa kike, ndoa ni ibada mwanangu.
Ma, yote yanatoka wapi?
Wewe binti wa Kiislamu unahitajika ustirike, uwe kwa mumeo, mashallah. Uolewe, ukae kwenye mji wako, uwe na heshima. Mwanamke wa Kiislamu anapoolewa anakuwa na heshima na hekima zake, lakini sio kuhangaika na kudangadanga ovyo. Au wewe mdangaji wewe, mpumbavu wewe.
Mama, sio yote yanatoka wapi mama? Basi nisamehe.
Yaani ukitaka nikusamee mimi, basi ufuate kile ninachotaka mimi mama yako. Mwendazimu wewe.
Ma.
Na kama nilivyokuambia, wewe ndo mtu wangu wa kwanza ambaye nakueleza hili jambo. Mimi kuna mkaka ambaye nimetokea kumpenda. Ni kakake na rafiki yangu. Lakini sijui nimuelezeje, yani sijui nitumie njia gani kumwambia. Ndio maana nataka ushauri kutoka kwako.
Unamfahamu huyo mvulana?
Ndio namfahamu.
Unamjua vizuri kabisa?
Ni rafiki wa kaka, ni kaka wa rafiki yangu.
Kumwambia sio shida. Ishi kulifikisha vizuri kwa wazazi ili wakuelewe. Hata enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija mwenyewe ndo alitoa mahari kumpa Mtume ili afanyeje? Amuoe. Kwa hiyo usiwe na hofu sana, maana naona kama unaogopa, usijali. Ni jambo la kawaida. Ila ushauri wangu na kikubwa zaidi, ilibidi kwanza uongee na wazazi. Uongee na mama, uongee na baba ili swala walijue, alafu wajue wanalipokea vipi na wanalitatua vipi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitajaribu kukaa na mama kuzungumza naye kuhusu hili jambo kama atanielewa. Sawa. Mimi nahitaji awe mume wangu halali, sitaki tu tuishie njiani. Kwa hiyo usijali, mimi nitamwambia.
Inshallah heri. Hata pia ukishindwa kumwambia, njoo nifikishie, mimi nitawajulisha vizuri, nitawaelekeza ili swala lipite.
Sawa, asante.
Kwa hiyo usijali, kuwa na amani. Kikubwa muombe Mungu, sali kila muda ukiomba nia na ukitia nia kitu gani unataka kifanyaje kitokee.
Sawa, asante sana.
Nani sasa?
Ah, karibu.
Asante Oliver.
Ah, asante. Karibu kaa chini. Karibu sana. Ah, asante. Najua umekuja kunisalimia ndugu yangu.
Nimekuja kukusalimia. Na kwanza sikutegemea kama nitakukuta.
Ah, lazima unikute, ndo muda wangu. Maana ungechelewa kidogo tu. Na ungechelewa kidogo tu. Sasa ndio ungekuwa mguu unalia, naenda masjidi kuswali, kitoka hapo madrasa naenda kufundisha watoto. Hivyo ndio umeniwahi kidogo tu.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini nahofia.
Kitu gani hicho unataka kuniambia? Alafu unahofia. Eh?
Kama kitu kizuri niambie, kama kibaya labda kibaya ndio utaki kuniambia. Niambie.
Nikikwambia hutonifikia.
Sasa mimi nikupokee nini? Mimi sitokupokea. Kikiwa cha maana sitokupokea. Ila kisiwe kisichokuwa na maana. Kama cha matusi usiniambie.
Hamna mama.
Ah, niambie kitu gani?
Mimi nashukuru sana kukuta ustazi. Pili niseme samani kama nitakuwa nimekuvamia.
Bila samani, bila samani kabisa. Tena bila samani, bila shaka. Kuja kwako kwangu ni furaha. Kwa hiyo na yaani jisikie uko huru tu. Usimeelewa kijana mwenzangu? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi useme si nimeenda bila taarifa ama sijamwambia, hamna. Mimi ukija mchana usiku mimi nakupokea. Hamna shida.
Mimi bwana ustazi, nisiongope. Niongee kitu ambacho ninacho kwenye moyo wangu na nafsi yangu. Kiukweli mimi napenda vile unavyowafundisha watoto chuoni, ndo chuoni si ndo madrasa sijui.
Ndio madrasa hiyo, madrasa.
Mimi kila nikipita naona pale unavyofundisha, unawafundisha maadili mema. Kiukweli kile kitu ambacho mimi kimenivutia kutoka ndani ya roho na nafsi pia.
Yaani sijui hata nianze wapi kukwambia, maana naogopa.
Anzia hapo hapo unapotaka kuanzia.
Mama, mimi kuna kijana nimetokea kumpenda. Nataka awe mume wangu.
Unapenda?
Napenda.
Mpe mkono. Yaani nafurahi sana kusikia wewe mambo unapenda. Yaani nafurahi, nafurahi. Nafurahi akifani kwenye moyo wangu. Allah mwenye karimu ndo anajua. Siwezi kuongopa katika nafsi yangu.
Na kuachana kuvutiwa, mimi hapa jina langu naitwa Johnson.
Johnson.
Johnson Patrick Joseph. Kiukweli kwamba mimi napenda sana dini ya Kiislamu na natamani kuwa Muislamu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungu akujalie sana. Tena Mungu akusimamie. Allah akuongoze kwa kile aliyokupa heri, akupushe la shari. Hiyo dini unaosema ama tuseme kuingia kwenye Uislamu ni dini nzito. Umechagua maamuzi mkubwa sana na wenye busara na wenye akili. Mimi nakupa pongezi yangu. Umefanya vizuri sana kijana mwenzangu. Umefanya vizuri sana. Na mimi naomba sana vijana wengine wa mtaani huko wangekuwa kama wewe. Sasa moyo wangu kwa burudani, moyo wangu kwa baridi. Hata kama siku ya kufa ningekufa nimenyooka. Nafsi yangu imeridhia.
Kwa hiyo jambo lenyewe ndio hilo ulilotaka kuniambia.
Ndiyo mama.
Sasa hapo kuna jambo gani baya? Eh? Hiyo sio ajabu mwanangu. Mtume tu na Bi Hadija wenyewe. Bi Hadija alitokea kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe sio ajabu kumtaka mwanaume, na mwanamume wenyewe unataka kufunga naye ndoa. Na unataka hakuoe ndoa. So uzini, unataka ufunge naye ndoa. Kuna ubaya gani hapo mwanangu? Haya, huyo mwanamume wewe umemwona wapi?
Oh, kijana yenyewe ni kaka wa rafiki yangu ambaye nimemaliza naye shule.
Kaka wa rafiki yako umemaliza naye shule. Kwa hiyo wewe kumbe utundu umeanza muda mrefu eh?
Mimi hata kama ikiwezekana, kwa sababu natamani kuwa mwanafunzi katika chuo chako.
Basi haina shida. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi alisema, yoyote mwenye kutaka kusilimu ama mwenye kutaka kuoa kuolewa au maiti inapotokea, maana msiba unapotokea, basi azikwe, bibi harusi au harusi aoe, na yeye bwana kutaka kusilimu fasta usilimishwe kwa haraka kabisa, tena pasipokuwa na kigugumizi chochote. Kwa mimi mizani nataka kusilimu ni jambo la heri. Allahu akbar, mimi nakusilimisha sasa hivi.
Sawa.
Sasa utanifuatisha mimi ninachokiongea.
Sawa.
Ashhadu an
Ashhadu an
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah.
Sio hivyo vijana. La ilaha,
La ilaha illa
Allahu akbar, kidogo kidogo. La ilaha,
la ilaha.
Allahumma salli wa sallim. Haya, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Onyesho lijalo ndani ya TAQWA.
Hapana mama. Mimi nilikuwa tu nikimwona wakati natoka shule, nikipitia kwa rafiki yangu au muda mwingine nikienda kumsalimia, huwa namuona.
Mtume akamwambia oa mke wa kwanza. Baada ya kuoa hali ndio ikawa imezidi ngumu kuliko jana. Akarudi tena kwa Mtume akamwambia oa mke wa pili. Yule bwana akusikia, mke wa pili tena. Bwana, imani ni jambo la muhimu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Karimu, ya Latifu, ya Razak.
Nani? Ustazi.